A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena darsa zetu na maudhui zetu muhimu kama ilivyo ada. Ismun min asma'illahi alhusna. Hapa nitazungumzia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina hili kama utadumu nalo kulitaja kula yaumin alfa marra, kila siku kalitaja mara 1000, basi wallahi farajallahu hammaka wa humumun wa ghairi dhalik. Mwenyezi Mungu atakufariji kutokana na matatizo yako, Mwenyezi Mungu atakufariji kutokana na huzuni uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufariji kutokana na shida uliokuwa nayo. Jina hili kama utalitaja mara 1000 kila siku, kawa ndiyo ada yako, ndiyo tabia yako, kama utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alta Allahu bihi, kama utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina hilo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala sayutika ma tatamanna, Allah atakupa kile unachokitamani cha kheri. Kutakuwa hakuna pazia baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakupatia kama utalitumia jina hilo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina hili ndugu yangu katika iman nalo si jingine ni Al-Latif. Jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Latif. Jina hili litaje kwa wingi mara 1000 kula yaumin, kila siku, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukiwa na shida yoyote, ukiwa na huzni, ukiwa na matatizo, litaje hili jina kila siku mara 1000. Kisha omba dua yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia kile unachokihitaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina yake matukufu, tumuombe kupitia majina hayo. Nami ndugu yangu nimekupa hii sadaka yangu ya jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lifanyie kazi kila siku, litaje mara 1000, halafu kisha omba kile unachokitaka kupitia jina hilo biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah atakupatia. Wallahu alam. Tusisahau pia kusambaza na wengine nao wapate faida. Itakuwa ni katika mlango wa kutoa sadaka yako biidhnillahi tabaraka wa taala na kupata malipo kwa Allah jalla jalalu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.